Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya mkate wa pita, na kwa mapishi hayo leo natumia unga mweupe vikombe 3, yani grams 375, na pia tutatumia sukari kijiko kimoja kikubwa, chumvi vijiko 2 vidogo, hamira, mafuta ya zeti na maji ya vuguvugu kiasi kikombe. Naanza na hamira. Hapo ni hamira yangu vijiko 2 na robo vidogo, yani kama unatumia ile pakti itakuwa kijiko kimoja. Nimetia na sukari na maji nusu kikombe. Utachanganya vizuri, utaweka pembeni. Hamira yako kisha kupanda vizuri kama hivi, utachanganya na unga, na pia hakikisha unga wako umeutia na chumvi. Mimi nimesahau kutia chumvi mwanzo, lakini hamna tabu, nitatia sasa hivi. Na pia maji nitakayotumia hapa leo yote ni kikombe kimoja, nimeshatumia nusu kikombe kimoja, yani milliliters 250. Alafu nimetia na mafuta ya zeti vijiko 2 vikubwa, alafu tutamalizia na maji yetu. Hakikisha maji sio ya moto sana, yawe ya vuguvugu tu. Alafu utachanganya vizuri. Kama utapenda utaendelea kuchanganya kwenye meza au sinia. Na pia unga unatakiwa uwe mlaini sana. Kwa hivyo kama utahitaji kuongeza maji, mimi nimeongeza maji vijiko 2 vikubwa. Utakanda unga wako kiasi dakika 5 mpaka 8 hivi. Mimi nimeamua kuja kwenye meza hapa, lakini kama utaona ni rahisi kuendelea kukanda kwenye bakuli, endelea kukanda kwenye bakuli. Okay, unatakiwa unga wako uwe mlaini kama hivi. Alafu tutaweka kwenye bakuli upate kuumuka. Okay, mimi napendelea kutia mafuta kwenye bakuli ili unga wangu upate kuumuka vizuri, usigande gande pembeni. Alafu utaufunika, utawacha umuke kiasi saa nzima. Baada ya saa unga utakuwa tayari kama hivi. Utaushusha chini kama hivi kutoa hewa kwenye unga. Alafu utaukata mapande kiasi 10 au 8, inategemea na kitu unachokitumia. Yani mimi kwa shawarma huwa napenda kufanya mikate mikubwa mikubwa, kwa hivyo nakuwa nafanya kiasi 8 au 7. Leo nilikuwa nimefanyia shawarma, lakini nilisahau nikakata midogo, nimepata 10, lakini huo mmoja hapo pembeni nimeamua niufanye mkubwa. Ukimaliza hapo utaweka pembeni, ufunike ili mikate yako isikauke, unga wako usikauke wakati unafanya kama hivi. Utafanya shape kama hivi, utatia kwa chini ili ukiwa unasukuma unga wako unakuwa rahisi kusukumika vizuri. Kama hivyo, size kama hiyo. Alafu utatengeneza yote, utafunika, utaweka pembeni kiasi dakika 30. Hii aina ya kufanya mikate kama hivi nimeona kwenye YouTube hapa kuna mtu amefanya, nimeipenda. Kwa hivyo nitakutilieni link yake muone vipi amefanya. Okay, huo mmoja ndio niliofanya mkubwa. Okay, kisha kuumua baada ya dakika 30. Sasa hivi tuko tayari kusukuma mikate yetu. Utaweka unga vizuri hapo. Na kusukuma mikate, ukitaka iwe membamba sana utafanya membamba, na ukitaka iwe na nyama nyama utafanya minene, hutoisukuma sana. Na mikate hii ya pita inajulikana sana nchi za Kiarabu, nchi za Mediterranean, na siku hizi nchi nyingi yani za duniani wengi wanakula mikate ya pita. Unaweza kufanyia sandwich ya kawaida, unaweza kufanyia kama shawarma, yani vitu vingi unaweza kufanyia pita chips. Kisha kusukuma yote utaiweka kama hivyo, halafu utaifunika kiasi dakika 15. Iache iumuke tena kidogo.
Hapo tayari sisi tuko tayari kuchoma, na moto wangu ni zaidi kidogo, yani mkali kidogo, lakini hakikisha moto unaupunguza na kuzidisha, kwa sababu ukianza na moto mkali ni vizuri, lakini baadaye lazima upunguze au mkate wako utaungua. Ukisha kuona imepanda kama hivyo, ni dalili kuwa mkate wako unaiva vizuri. Utaugeuza upande wa pili. Mimi natoa unga, unga ulikuwa mwingi lakini hauna tabu. Utageuza upande wa pili, utaacha, utapanda tena hivyo juu. Na kama haujapanda sio vibaya, na pia wakati mwingine unakuwa unapanda nusu tu upande mmoja, upande mwingine haupandi. Ukipanda kama hivi ndio unapata pocket, yani wanaita mfuko kwenye huu mkate. Alafu utageuza upande wa pili. Utakuwa unageuza geuza kiasi mara mbili mara tatu mpaka uhakikishe mkate wako umeiva vizuri, umepata rangi nzuri. Utageuza tena. Na huyu mtu alofanya hii recipe amefanya pia kwenye oven, lakini mimi nimejaribu, haikutokea vizuri kwenye oven, ndio maana sijakuonyesheni, lakini nitaweka link mtaona vipi amefanya. Okay, sasa hivi tayari kutoa mikate yetu, na hii yote nimeshaipika. Nataka nikuonyesheni ndani vipi imetokea. Kwa hivyo tutakata mkate mmoja, muone ndani ilivyofanya mfuko kama hivi. Na mengine ilikuwa umefanya mfuko nusu na ulifanya mfuko nusu kwa haukufunguka pembe ya huku. Asanteni sana kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma.